Ni tumeenda kushuhudia mechi kati ya Simba Sports Club wakipambana na Kilimanjaro Wonders hapa KMC Complex. E bana, pasi milioni, mambo vipi?
E bana, fresh fire moto mambo muki dedanga cheshega leo tuko tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nikiwa na afya njema tele, niko fresh, niko fire ndugu yangu.
E bwana we, naona una raha kabisa.
Kawaida wana Simba mwaka wetu hii slogan yetu ubaya ubwela imefika mahala pake. Tuna enjoy wana Simba kama unavyotuona namna hii. Na Mungu ametujalia timu yetu tena imekuwa soka ukankuvae. Yoyote yule anayepangwa shughuli ndio kama unavyoiona shughuli bin buku. Wana Simba tuna enjoy, tunafurahi kwa kweli, nimefarijika sana na hii imechagiza mwekezaji wetu, usajili aliofanya ni wa quality ya juu kwa kweli, ni jambo la heri, ni jambo la faraja. Nashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru technical bench kwa hichi ambacho walitufanyia wana Simba. Kwa kweli kama mimi leo amepasi milioni nafarijika sana kaka.
Wanasema mmepiga bomu mochwari bwana.
Sasa si wamekuja wenyewe, wamekuja kichwa kichwa. Sisi ratiba hujua watu wanapangiwa na sisi tumefuata taratibu zao, lakini vinginevyo hawa ndio taratibu tunashiri, lakini vinginevyo tungewapangia Simba veterani wangecheza nao akina Dua Saidi itakiwa wacheze nao hawa, lakini ndo hamna jinsi, ratiba ndio imekaa hivyo, wamekuja kichwa kichwa, na isitoshe tumewapangia kikosi ambacho mara nyingi huwa hakijishughulishi, yani mara nyingi kinakuwa kimetulia kile chenyewe cha ubaya ubwela. Tumewapangia kikosi cha kina Mjomba Duchu na Salim golini, ndio haya yaliyotokea. Wana Simba tumetoka na ushindi wa nusu dozen.
Tukizungumzia kuhusiana na mechi hii, tumeiona rotation ya Fadlu Davids. Kwa rotation iliyofanyika na performance za uwanjani, unazungumza nini?
Guardiola mwembamba, Fadlu Davids ni bonge moja la kocha, na kwa kweli wana Simba tumepata kocha wa kipindi hichi cha zama hizi ambaye mwenye kujua mpira wa Kiafrika unatakiwa na quality ya wachezaji gani. Na kama mimi mzee wa mipasi milioni, kwa kweli nimefarijika sana. Mwalimu tumepata. Yaani huyu mwalimu hata mimi hapa mzee wa mipasi milioni kama naanza kufanya mazoezi naweza vile vile nikacheza mpira kupitia huyu mwalimu. Mwalimu wa hali ya juu, mwenye viwango vya hali ya juu, mwenye weledi wa hali. Yaani ni mwalimu kana kwamba leo nilikuwa namwangalia mpaka ujue nimeshangaa.
Kwa hiyo pasi milioni, wewe ukipewa namba gani unacheza namba ngapi?
Kwa hiyo mwalimu hata namba yote unacheza. Isipokuwa nafasi ya golini kidogo mtihani, watu wanapiga mishuti itakuwa shida. Lakini katikati, mbele, sijui dimba la kati, mbele, beki ya kulia kushoto, kwa hiyo mwalimu kama ananifundisha mimi nacheza mpira.
Kwa hiyo ina maana ukipewa namba pale labda mbele unaweza ukapambana na Christian Leonard Ateba pale, mnagombania namba.
Ateba simuwezi. Yule yuko vizuri, hiyo kidogo nitachemsha.
Au Joshua Mutale.
Ateba na leo. Mutale. Ai. SGR imekuja kivingine. Sio ndio hivyo vichwa hivi vichwa tulivyoleta vipya mchongoko. Maka kaja kwa staili nyingine, katu surprise wana Simba leo.
Leo nimemwona alikuwa anapita pita huko.
Katu surprise wana Simba, ndio ilivyo. Simba tuko tunaitarajia ndio ina ndio tuko tunaitaka. Kama hizo wamepasi milioni. Kwa kweli nimefarijika sana. Timu yangu inanipa ile morali, hata mimi mwenyewe nakuwa na enjoy na kuwa na furaha. Wana Simba tuna enjoy kakaangu.
Kutokana na matokeo ya mechi hii ya leo, salamu zako ni zipi kwa Tabora United ambao ndio mnafuatia kwenye ligi sasa?
Hata geti yetu ni alama tatu, na Mungu akinijalia nitakuwepo Tabora na nitasali Tabora. Nitasali Jumapili Tabora, itanidondokea niko Tabora tarehe 2. Kwa hiyo sana sana mechi itakuwa nyepesi, mechi itakuwa tafu tua au kuingia Terminal 3, ingia Terminal 3. Majibu yanazilisha Simba Sports ndio tuna panda aeroplane kwa kupitia ngo wa Terminal 3.
Unataka kuniambia
Target yetu sio kuingia nusu wala finali. Tunataka tukifika hiyo finali tunyanyue kwapa. Na nikiangalia kwa kocha wetu Fadlu Davids Guardiola Mwembamba na technical bench kwa ujumla na viongozi wangu jinsi walivyo, jinsi wanavyoandaa timu, na wa Dodoma Juma Katenga aendelee dua zake na sala zake, na hata ndugu yangu wa kaka Mrisho Transport wa Kamanga Feri aendeleze dua zake na sala zake. Naona kabisa Simba yetu inakokwenda kule ambako sisi wana Simba tunapopahitaji. Kwa hiyo kama mimi na imani tukiweka dua na sala tutaendelea kufika mbali kakaangu.
maana pasi milioni, shukrani sana.
Pamoja pamoja paka ajengewe banda kakaangu.
Paka?
Ajengewe banda.
Eh bwana we.
Mjengee banda paka uone kama talala kwenye banda.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.